Ambayo yana ishara za kule ndio yanaitwa duniani kuja kutumika.
Mm.
Ndio ambayo unakuta kwa waganga wa kienyeji tu basi peke yao.
Mm.
Ambaye unakuta kilinge cha mganga kina vitambaa vitatu. Huwezi kukuta kitambaa cha njano, ni nyeusi, nyekundu na nyeupe.
Nyeupe. Kwa nini?
Ndio rangi ambazo zinatumika kule kuzimu.
Mm.
Kwa mfano mkitaka kumhamishia mtu nyota, kumpa nyota ya mtu mwingine, ndio huwa mnamfunika, mnampa kitambaa cheupe anavaa, mnachukua maji, mnaweka marashi, mnachukua na mpendwa pendwa mti fulani hivi, unakuwa umeshapondwa, mnaweka kwenye yale maji, alafu mnachukua kiti cha miguu mitatu mnakiweka katikati ya uwanja, mnanunua nazi, mnaandika majina pale kwa lugha ya watu wasioijua, alafu mnaivunjia kwenye kichwa chake.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Yaani mkono wako unakuwa chini ya kichwa chake, alafu nazi inakuwa juu ya mkono wako unavunja. Alafu yale maji na ile nazi mnamwekea kichwani pale, maji yanamwagikia. Alafu baada ya hapo mnachukua maji ambayo yenye marashi yale ya maiti yale, mnamwagia yeye.
Maji ya maiti ambayo mmeyatoa wapi?
Mmeyatoa kwa baada mtu kuoshwa.
Nyinyi mnayachukuaje?
Mnachukua, kuna wale ambao wapo kwenye familia ni wachawi, wengine ni washirikina ambao uchawi bado hawajafika kwenye level ya uchawi. Kwa hiyo wanachukua yale maji. Mengine yanapatikana mahospitalini, mnaongea na wale wahudumu, wanaosha, wanawekea yale maji. Kwa hiyo mkishapata ndio mnakuja mnamwagia, na majina ya yule mtu mwenye ile nyota yanakuwa yapo kwenye yale maji. Kwa hiyo maji yanavyokuwekea kichwani na nyota ya mtu ndio inatoka kwake kule ya mafanikio inahamia kwako. Alafu baada ya hapo unasema la, kuna mganga bwana, ukienda pale nyota huna, atakupa nyota. Lazima ufanye biashara kweli kweli. Lakini hiyo biashara yenyewe siku mwenye nyota, ikiwa siku zamu imefika kurudisha nyota yake, na biashara yako lazima ife na irudi ilikotoka kwa yule mwenyewe.
Mm. Kwa ndo vitu ambavyo vinafanyika ili kuhamisha nyota.
Kurudi kuhamisha na kuleta kwa mtu mwingine.
Hatari. Umesema kuna mganga na kuna mshirikina ambaye hajafika kwenye uchawi. Inakuwaje?
Mshirikina ni yule ambaye yeye anaabudu tu waganga, lakini kwenye level ya uchawi hajafika, ambaye anaenda kwa mganga huku anatumikishwa na yeye. Huyo ndio mshirikina.
Ah, okay. Yaani yule ambaye asipolala tu siku yuko kwa mganga.
Yeye analoga kupitia waganga.
Ah, yule ni mshirikina.
Na kuna wakati mwingine ukiwa huku duniani mganga una shida na hela, unaangalia mteja ambaye ana hela.
Ah. Mhm.
Ukishajua huyu anapokea mshahara mzuri kila tarehe fulani, unamtengenezea tatizo la mwezi. Ikikaribia tu mshahara ndio yeye mwili wake unaanza kupokea mapigo.
Ehe. Ehe.
Alafu akija kwako akishatoa tu ile hela sehemu ya mshahara wake, shida imeisha. Kwa kila mwezi unakuta anabadilishwa. Yaani ikifika usiku anaweza akaja dirishani kwako akaita fulani bin fulani. Wewe tu ukishasikia unapiga simu, halo, kuna mtu ananiita usiku maana anakuambia ni wachawi wanataka kukuloga, njoo. Ukifika pale unatoa simu ya mshahara wako unampa, au anakuja linatumwa tu paka anakuja kwenye bati yako linapiga kishindo juu ya bati. Wewe kesho kwa mganga unapeleka. Yaani ikiwa ukipokea mshahara nabadilishiwa badilishiwa yale matukio Na tulikuwa tunapata hela sana.
Mhm. Mlikuwa mnapata hela sana kwa hiyo njia.
Ndio. Kwa hiyo njia.
Hatari sana. Hiki ni kikombe cha gahawa unakisikiliza moja kwa moja. Mimi ni Morris, niko na Daniel Chacha, tuko hapa tunajifunza mengi makubwa na mazito usiyoyajua. Hakika kuna kitu ambacho unajifunza. Kikombe hiki ni cha moto sana, lakini tunapozea na kashata hivyo hivyo. Kuna vingi tunajifunza hapo. Usisahau kwamba tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo inaitwa Fresh Spring Fellowship kutoka Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, kwa mwonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu sana tena sana. Daniel, sasa tuendelee pale ulipotuambia kwamba ukaja Dar es Salaam kwa mama yako, shughuli zako ukiwa unaendelea nazo, familia haijui shughuli zako.
Ndio. Kama
Babu yako aliyekuingiza kule, yeye alikuwa na cheo kuliko wewe,
yeye alikuwa ana chocheo, lakini baadaye mimi nikawa na cheo kikubwa zaidi yake.
yaani wewe ukawa bosi.
Kwa sababu wale wanaangalia mtu mwenye kipaji zaidi.
Ah.
Kwa mimi nilikuwa nina kipaji kwanza cha kuongea.
Mhm.
Yaani ilikuwa ukinisimamisha nikaanza kuhutubia kijambo, hata kama ni siku nzima na uwezo kuhutubia. Ikifika saa ya kufundisha nafundisha, ni hata kama ukiniambia tufundishe hapa mpaka asubuhi, mimi nakufundisha.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa naonekana kwamba ni mtu ambaye naweza kuwa msaada mkubwa kwa wale wachawi wenye vichwa vizito ambaye hawawezi kuelewa. Huwa nafundisha kwa mifano na vitendo.
Ehe, baada ya kufika Dar es Salaam ukaambiwa sasa umtoe mama yako.
Ilipofika huku sasa, ilipofika 2017, wale wakubwa kule wameangalia, wameona kwamba nimebakiza muda mchache sana kutoka kwenye chama cha kichawi.
Kwa nini?
Kwa hiyo wao ndo wameangalia na wameona hivyo, lakini hawakuniambia ninatoka nikiwa kwenye eneo gani. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambia sasa hapa cha kufanya unatakiwa upate leseni ya dunia ambayo
Yani mfalme wa dunia.
huo unafundisha kwenye dunia, yani uende kwenye mataifa yote kwa ajili ya kufundisha.
Wakati huo leseni yako ilikuwa ya Tanzania tu.
Tanzania tu. Wanakuja wageni kutoka nje kuja kufundishwa kwangu. Kwa hiyo nipate leseni ya dunia ndio inabidi nimtoe mama yangu sasa. Hapo ndio ugumu ulipokuja kuanza.
Kawaje?
Nikabidi nikatae.
Kwa nini ulikataa wakati huo ulikuwa ni jasiri sana?
Hata yani hapo ndo hata mimi mpaka leo bado nashindwa niliwezekaje kukataa, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye sijawahi kukataa jambo lolote. Sijawahi kukataa jambo lolote.
Na ulikuwa hujawahi kutoa kafara mtu yoyote?
Mimi nilikuwa natoa kafara ya damu yangu mwenyewe, na nitakuonesha picha ambazo zamani jinsi nilivyokuwa. Na hata juzi baada ya kutumia vifaa vya kiroho pale Ngome ya Yesu, ikatoka yale maagano ya zamani sana kwenye mwili wangu ambayo yalifungwa. Kwenye mgongo wangu nilikuwa nakata mgongo, na hata hapa kifuani nina tochi. Nafikiri tu kwa sababu ni muda labda na nafasi ilikuwa ndogo, lakini ipo siku nitakuja kuwaonesha watu waone kifuani, kwenye upande wangu wa kifua chini hapa kushoto nilikuwa na tochi ya kutembelea.
Tochi.
Tochi, mimi nilikuwa ni mkubwa kwa siwezi kutembea na mkato. Tochi ya mkato ilikuwa ni ya watoto wadogo.
Tochi ya mkato ni ipi?
Kuna tochi ya kukata kifua. Na kuna yani tochi ambaye mkanda wa kifua.
Cha kwako mwenyewe.
Yani tochi yako inapita kwenye kifua chako na kipaji cha uso. Ndio inakuwa inakumulikia. Kwa mimi hiyo hapana, mimi nilikuwa nimekatwa moja kwa moja mwili wangu mwenyewe. Sababu nilikuwa nakata kwa sababu sijatoa sadaka kafara. Kwa hiyo nilikuwa na damu yangu ndio ilikuwa inatumika kufungia maagano yote. Ilipofika saa ndo itabidi wananiambia itabidi umtoe mama yako ili upate leseni ya dunia. Na Mungu ndo kasema ufanye hivyo. Nimeshangaa tu ghafla imekuja roho ya kukataa. Nilipokataa ndo baadaye wakaambia hebu kwanza muacheni. Sasa kanuni ya kule huwa ukikataa tu ile agizo, kinachofuata ni kufa. Ndo nikapata kichaa sasa.
Ukapata kichaa.
Nikaugua kichaa mwaka mmoja na nusu. Lakini wakati huo na kichaa huku natumikishwa kama kawaida. Ndio wakati kule kuzimu ndio 2017 mwishoni mwishoni mwa ule mwaka ndio kuzimu imeanza kutaaruki, kuanza kupata mapigo na nini. Baadaye kuja kufuatilia ndio alionekana Musa, huyo mtumishi wa Temboni.
Aha, kwa hiyo mapigo yalianza kuonekana. Baada ya mapigo kuanza kuonekana, wakaanza kutafuta ni nani anasababisha haya mapigo. Hicho kipindi chote tangu wewe umeanza kwenda kuanzia 2007 mpaka 2017, takriban miaka 10, hakukuwahi kutokea pigo lolote.
Kulikuwa hakuna mapigo, yalikuwa yote ni madogo madogo tu ambaye kikosi kikiinuka kinamalizana nayo. Lakini 2017 mwishoni
Ilikuwaje hiyo? Natamani kujua hiyo siku ilikuwaje na ilikuwa lipigwa la aina gani?
ulikuja upepo mkali sana, ulivuruga kila kitu kule, uliangusha baadhi ya majengo ya kule, sehemu za machinjoni zikavuruga, yani kila sehemu kukawa kuna tafarani. Alafu ndo itabidi baadaye hali yao ilivyotulia ndo ameangaliwa nani huyo alipita, ndo akaonekana mtumishi yule wa Temboni pale. Baadaye ndo ikatuma kikosi kwa ajili ya kwenda kummaliza. Lakini kila sehemu tulikuwa tukiingia watu walikuwa wanafia pale.
Kwenye kikosi na wewe ulikuwemo kwenye hicho kikosi, ilikuwaje?
Na mimi nilikuwemo. Yaani nilitolewa kule kwenye kitengo cha kufundisha kwa sababu nilikaa kama ni mtu ambaye nina roho mbaya sana. Kwa hiyo nikaingizwa kwenye jeshi moja kwa moja, kwa sababu inapotokea dharura huwa hamna, mnabadilishiwa majukumu. Wale wote ambao ni makatili wanaingizwa kwenye jeshi moja kwa moja. Yaani inapotokea shida, oda inapotoka, utekelezaji ni wa jukumu la watu wote. Haijalishi upo kwenye kitengo gani. Kwa hiyo nikatolewa kule nikaletwa kwenye upande wa jeshi la kupigana. Nikaletwa kuja kupigana naye, lakini bahati mbaya siku ya kwanza kabisa ilikuwa ni ngumu, huwezi kumkaribia.
Siku ya kwanza ilikuwaje?
Yaani
Mlimfuata wapi na ilikuwaje?
siku ambayo mimi nilishirikishwa ni pale Sinza Lion pale.
Ilikuwaje?
Wakati tumefika pale kwenye lile anga, ghafla yakaanza mapigo kule kwenye lile anga pale juu pale kwenye ile kanisa. Wenzangu wakafia pale.
Wangapi?
Kulikuwa na kikosi kikubwa, jeshi la watu wengi sana,
Mlikuwa wangapi? Mnafika 50?
zaidi ya 50.
Kwa hiyo kabla tujatua pale kwenye ile kanisa, tukaanza kupokea mapigo sasa kule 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 angani. Mapigo, wenzangu wakafa, lakini bahati ambayo kitu kimekuwa kinanishangaza, mimi nilikuwa sipigwi. Wenzangu wanakufa pale na waona, lakini mimi nilikuwa
Walikuwa wanapigwa na nini? Na ni nani alikuwa anawapiga?
wanashuka vijana kule kutoka juu.
Wanashuka vijana kutoka juu.
Wana silaha, wana mapanga, ndio walikuwa wanafyeka, walikuwa wanawakata kule, wenzangu wanafia kule.
Silaha za aina gani? Ehe.
Kwa hiyo ikaenda ile hali ikawa vinabadilishwa vikosi kwa vikosi.
Wakifa wale pale unawabeba unarudi nao kule au inakuwaje? Au wanapotea?
Wale sio wamefia kambini na wale ni majeshi.
Ehe.
Kwa kama wamekufa manake hamna kule makaburi ya kuzika, watu wanazikiwa kwenye matumbo ya watu wengine.
Eh?
Hamna sehemu ya kuchimba kaburi kule. Kwa kule mkishaonekana tayari hawana tena nguvu ya kunyanyuka, wameshuhudia wameishia hapo. Kwa hiyo wanahamishiwa, mnafanya tu kitoweo, mnakula.
Mnawakula nyama.
Kwa sababu ni majeshi, ni watu wale ndio wanakuwa wanatumikishwa kuja kupigana.
Pamoja na utiifu wao wa kwenda vitani, lakini wakipigwa, wakifa wanaliwa.
Wanaliwa, hamna sehemu ya kuzikia, watu wanazikiwa kwenye matumbo ya watu wengine. Kwa hiyo mkila maana yake sasa mmemzika. Ndio tafsiri yake inatafsirika kule. Mtu akiliwa maana yake amezikwa. Haihesabiwi kama kaliwa, inahesabiwa kama kazikwa, lakini ni mnakula.
Ehe, wale wa kwanza mkawala bwana.
Baadaye sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, naona natangulizwa mimi ndo nawekwa mbele. Lakini pamoja na kuwekwa mimi mbele, bado mimi nilikuwa sipigwi. Nilikuwa yani kama vile nalindwa tu. Na mimi nikikaa mbele huwa wakishafika wale wapiganaji kutoka kule, sio ni mbinguni, sio ni wapi walikuwa wanatoka wale. Wakifika huwa mimi nakuwa sina nguvu za kusogea kwenda kokote. Nilikuwa nasimama tu sehemu moja. Wenzangu wanapigana, wanapigwa, wanakufa. Lakini mimi nilikuwa nasalimika. Kwa hiyo baadaye ndo mwaka baada ya kupinduka 2019 ndo akaja babangu kutoka Musoma. Kufika akasema na huyu Chacha tumpeleke kwenye maombi. Sasa mimi nilikuwa swala tano.
Hapo ukiwa bado ni kichaa, unafungwa kamba kabisa.
Bado nipo kwenye kichaa. Ni kamba kabisa.
Lakini ukifungwa kamba moja kwa moja, ukitaka kwenda kule kuzimu unadondoka kifafa, umesema.
Nazimia. Nikishazimia ndo njia kwenda kuzimu.
Kuzimu. Duniani hawajui kama umeenda kuzimu.
Wao wanaona nimezimia tu, wanaitwa mashehe kuja kunisomea pale, ndio nainuka. Kwa baada ya hapo ikaenda sasa siku hiyo usiku, baada ya baba, kwa sababu babangu mimi nilimfukuza. Nilimwambia mimi ni Muislamu, siwezi kwenda kanisani kwa sababu mimi najua wale ni makafiri.
Kanisani.
Kwa hiyo mimi siwezi kuungana na makafiri. Na sisi baba yetu huwa ni muelewa sana, sio mtu wa kuongea ongea.
Na baba yenu ni Mkristo.
Yeye ni Msabato.
Okay, ila mama yenu ni Muislamu.
Sisi kwa mamangu wote ni hamna Mkristo hata mmoja. Mimi ndio wa kwanza kuwa Mkristo.
Okay.
Baada ya matatizo na mimi ndo nikawa Mkristo. Kwa hiyo baadaye baba ilibidi aondoke, wiki moja baadaye ndio kilikuja kiumbe cha ajabu ndani ambacho mimi sikijui mpaka leo.
Kiumbe gani?
Ila jinsi kilivyo ni mifupa mitupu, lakini anaongea. Ndio aliniambia niende kanisani.
Kiumbe. Mchana usiku.
Usiku kabisa wa manane.
Kilitoka wapi?
Sijajua, yani hata kuzimu sijawahi kukutana nacho. Alipokuja ndo akaninyoshea kidole, akaniambia wewe hauwezi kupona mpaka uende kanisani. Na kanisa utakaloenda lisiwe dogo, liwe kubwa. Na mimi nilikuwa jasiri, nikamuuliza kanisa ni ambayo nataka niende ni kubwa, mimi nitajuaje makanisa kati mimi sio mtu wa makanisa? Na hilo kanisa nitalipata wapi? Akaniambia hilo kanisa utalipata kwa njia ya redio. Kulipokucha asubuhi nikamwambia mama, yule mtu baada ya kuondoka, nimekubali kwenda kanisani. Mama alifurahi ingawa hata hajui kanisa yenyewe nilitakaloenda. Nikapigiwa simu baba haraka, baba akaja kutoka Banana kwa sababu babangu amejenga pale Banana. Akatoka Banana mzee akaja, mama ananiambia sasa bwana, huyu amekubali kwenda kanisani. Sasa hilo kanisa tunalipata wapi? Mama anamuuliza baba. Wakati huo mamangu hana kitu ndani, vitu vyote vimeshauzwa kwa ajili ya mimi kutibiwa. Yaani
Kumbe wewe unajua unachoumwa.
najua nachoumwa. Sasa huwezi kusema kwa sababu uchawi ni siri. Inabidi kunyamaza. Basi baba akasema mwenyewe, bwana, kwa kweli kanisa na wasami la Kisabato halina hayo maombi, ila tutafute kanisa. Nikamwambia baba, mimi najua kanisa lilipo, tunaweza kwenda. Mama akafurahi.
Sababu kichwa sehemu kinatulia, alafu kuna muda ndio vinawaka.
Mm. Mhm.
Baba akauliza, kwa hiyo kanisa tunaipata wapi? Nikamwambia kanisa lipo kwenye redio. Ndio wakainuka wakanifunga kamba hapo hapo.
Wakajua ikishawaka.
Wakajua tayari kichwa kishapata moto.
Eh. Mm.
Nikafungwa kamba, nikawekwa ndani. Nikafungua mlango kwa nje. Watu bwana wanawajadili watapata wapi kanisa. Mwenyewe siku hiyo hamna mchawi alikuja kunifuata mwenzangu hata mmoja. Nashangaa mpaka saa 8 bado niko nyumbani.
Hawajaja.
Nasikiza tu redio, yani nimesikiza michezo mpaka inafika saa 8 usiku. Ndio nimeanza kusikia habari za kanisa za Kuhani Musa.
Kuhani Musa.
Lakini sikusikia habari za Kuhani Musa. Ile mtangazaji alikuwa anaitwa Nebati Mwakibinga.
Eh. Ah, Kuhani Nebati Mwakibinga, msaidizi wa Kuhani Musa.
Ndio nilimsikia kwenye redio.
Mhm. Mm.
Redio hiyo ilikuwa
Tusitaje. Mhm.
kutokana na sababu zingine siwezi kuitaja.
Mm. Mm.
Lakini ndio nikasikia sauti yake anasema, njoo wewe unaumwa, unasumbuliwa na wachawi, njoo.
Mhm.
Na mimi nikasikia nguvu tu kuchukua namba ya simu. Wakataja namba kwenye redio, nikachukua namba ya simu, nikamwamsha mama, kwa sababu watu jinsi walivyokuwa na hala, mmoja kichwa anaweka mlangoni, alafu mwingine miguu anaweka mlangoni, ili nikinyanyuka kufungua mlango wapate taarifa. Sasa mama yangu ndio huwa alikuwa yani akiona sasa nimelala ndio naye analala hapo hapo miguuni. Basi baada ya hapo nikamwambia mama, kanisa ili hapa tayari, chukua namba za simu. Akachukua namba za simu mama. Nimepelekwa kanisa lile lile ambayo ndio nilikuwa napigana nalo.
Ambalo ulikuwa unaenda.
Lile lile.
Ulipajua ulivyopaona?
Sasa nimefika yale mazingira, nikanyamaza tu, sikusema. Mbona kama nayajua kama siyajui, nawaza niliwahi kuyaona wapi. Kumbe ni eneo ni lile lile ambayo nilikuwa nakuja kupigana pale. Tukufika pale, tukapokelewa vizuri, tukaingizwa ndani. Kuingizwa ndani wakati sasa kuhani amepanda, kuhani mkuu, kuhani Musa amepanda, ndo akamuinua mama yangu. Mbona kimvuli chako kiko Tanga? Nikatamani kuondoka.
Mhm.
Nikasema hapa nadhalilika leo. Mbona mimi ndo nilikipeleka kule? Leo tena mama kimvuli kiko Tanga, afu ashamwambia itakuwaje? Lakini uzuri siku hiyo Yesu kuhani Musa ni hatari sana. Hajamwambia nani kapeleka kimvuli Tanga. Wala mimi sikuinuliwa kwenye kiti. Mama tu akadondeshwa mafuta pale tayari.
Wakati huo ulikuwa umekipeleka kivuli cha mamako Tanga.
Kwa tayari kimvuli kiko Tanga.
Kwa ajili ya nini?
Si kwa ajili ya kwamba kumtoa.
Aha.
Huwezi kuua mtu kabla hujachukua kimvuli.
Aha, kwa hiyo kabla hujamuua mtu unachukua kwanza kivuli chake.
Kimvuli chake ndo mnaenda kukifanyia kazi, ndo mauti impate.
Na kimvuli unakichukuaje?
Mnachukua kimvuli, kimvuli si ndo mtu mwenyewe ambaye anawakishwa na kimvuli chake.
Unakibebaje?
Kuna mtu wa pili wa ndani ndio anaitwa kimvuli.
Mm. Mhm.
Mkishachukua kimvuli chake maana yake mshamchukua yeye mwenyewe tayari.
Okay.
Kwa hiyo mna uwezo kufanya chochote kule kule afu kuja kinampata.
Mhm.
Sasa kimvuli tayari, lakini sasa ifika sawa, sababu niliambiwa nichukue kimvuli kwa sijui ni cha kazi gani. Nilichukua tu nikakihifadhi kule. Kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya kumteketeza. Kwa hiyo nilivyokataa maana yake ugumu ukaanza kutokea pale. Na hamna mtu mwingine ambaye angeweza kumuua isipokuwa ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ndio nitoe ile sadaka. Ndio akaambiwa mbona kimvuli chake kiko Tanga mama. Mama akashangaa sana. Kimefikaje nani? Mama naye amewahi kwenda, mamangu ni anapenda sana masuala ya waganga waganga. Naye alishawahi kuambiwa kwa mganga kwamba kimvuli kiko Tanga. Kwa alichoambiwa pale naye kamfanya moja kwa moja amini kumbe hapo mwanangu kupona. Mwana hiki nilichoambiwa na mimi nimewahi kuambiwa, ndio mama itabidi aanze kushikilia na kunikazania kwenda kwenye maombi. Basi nilivyokuwa nazidi kuhudhuria ibada ndio uchawi ulivyokuwa unazidi kukauka kwenye mwili wangu.
Bwana.
Nashangaa mambo nilikuwa nayafanya hayawezekani.
Mhm.
Nashangaa mara usiku naona watu wakija wanaishia kule hawanisogelei. Kwa hiyo ninapozidi kuhudhuria zile ibada ndio watu wanazidi kuwa mbali na mimi. Mwisho wa siku ndio mpaka leo unaona hapa watu wananikalia mbali kabisa. Hawanifuati tena wala hawaniwezi kunisogelea tena.
Mm. Kwa wachawi mpaka leo hawakugusi tena. Na kule kuzimu maafa yaliendelea au ikawa ndo mwisho?
Maafa aliendelea kwa sababu huwa zile ibada zilikuwa zikifanywa pale kama zinafanywa kule. Yaani kwa kuna kuwa na fujo sana kule kuzimu. Vitu vinaharibika, vurugu tupu, yani upepo saa nyingine kimbunga kinakuja hata hujui kimetokea wapi. Saa nyingine unasikia yani mnafika tu mnaona panga zimesimama afu alioshika panga muoni.
Eh eh.
Yaani kwani kuna taharuki sana kule kuzimu. Yale maombi yalikuwa akianza pale Sinza Lion pale. Wakati inaitwa Jehovah Nisi, ile madhabahu ambayo leo ndio ngome ya Yesu. Ilikuwa ni kitimtimu sana.
Na ni vurugu kubwa sana kule kuzimu ambayo ilikuwa inatokea wakati maombi yale yanaendelea.
Kwa hiyo makanisa mengine yote akifanya maombi kwenu ilikuwa kawaida tu, watu wengine wote wakifanya maombi, madhehebu yote, dini zote, ilikuwa kawaida. Ile inapofika wakati wa kuhani Musa, moto ndo ulikuwa unawaka.
Makanisa mengine tulikuwa tunafanya nao kazi, kwa walikuwa hawatupi shida.
Mlikuwa mnafanya nao kazi kivipi?
Wanapata nguvu kule kuzimu.
Kuna watu walikuwa wanakuja kuchukua nguvu kule.
Wanapata nguvu kule. Kwa hiyo wale huwa hawataki shida kwa sababu ni wa kwetu. Pale kuna matumizi ya jina pale ambayo ukitamka ndio kule kuzimu kunatokea shida. Jina la Yesu jinsi linavyotamkwa ndio huwa tabu inakuja. Yaani ukitamka vibaya haliwezi kuleta madhara, ukitamka vizuri linakuletea shida.
Unatamkaje vizuri na vibaya?
Wale wanasema tu Yesu, Yesu anaishia hapo, wale huwa hawanaga tabu wala wana, ila yule anayekwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai ndio jina ambalo linaleta mateso, ndio vurugu zinatokea. Lakini ukisema tu Yesu haisumbui sana. Kwa hiyo hata wao huwa wanawapa vile vifaa vya kuja kufanyia kazi, wanaruhusiwa kumtaja, lakini sio Yesu yule ambaye nyinyi mnamwabudu.
Yaani kawaida tu. Okay. Wanaruhusiwa kumtaja.
Wanaruhusiwa ila kwa ufupi, na sio yule ambaye watu wengine wanamwabudu.
Sasa mipango ya kuzimu ni nini juu ya hii dunia?
Mpango kwanza watu wamjue yeye ndio Mungu wa kweli na anaweza mambo yote, na watu wamwabudu na kumsujudia.
Okay.
Ndio lengo kubwa. Ndio mazingira yote yanatengenezwa. Wanaweza kupewa ugonjwa wa kwao wakakwambia tumekuponya, waweza wakakufunga wao kiuchumi, baadaye wakakwambia tayari tumekupa nyota, kumbe wao ndio walikuwa wamekufunga na wao ndio wamekufungua. Kwa hiyo yani mchawi anafunga, mganga anafungua. Yani tu kwamba mnaaminishwa tu kwamba yani yule Mungu wao ndio Mungu wa kweli. Hiyo ni vita ya kutaka kwamba yaonekane kuwa ndio Mungu wa kweli.
Okay.
Na ndio maana hata mafundisho makanisa mengi huwezi kujua Mungu ni yupi. Wanakuambia tu kuna Mungu Baba, si kuna Mungu Mtoto, si kuna Mungu nani. Yaani wanakuvuruga vuruga kwamba baadaye unajikuta umerudi kule kwa waganga wa kienyeji. Kuna watu wanasali na bado wanaenda kwa waganga vile vile. Wanakuvuruga vuruga. Maana hata sasa ukichukuliwa kuingia kwenye chama cha kichawi ambao ndio Mungu mwenyewe ulikuwa unamsikia kule, unaamini kwa sababu hujapewa jina halisi tena kwa kina kumjua huyo Mungu ni yupi.
Kwa hiyo tangu umeanza kusali kwa kuhani Musa hujawahi kuwaona tena na hawajawahi kukufuata tena?
Tangu nimeanza kukanyaga kwenye madhabahu ambaye kuhani Musa anatumikia, sijawahi kuchukuliwa tena, ila walikuwa mwanzoni walikuwa wananisogelea sogelea, lakini walikuwa wanigusi. Kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwaona kwa mbali, mpaka leo siwaoni kabisa.
Hawaoni kabisa.
Tangu 2019 na mpaka leo. Na nilikuwa naogopa kusema mambo haya, ila tulipofika ngomeni hapa ndo nimeanza kusikia msukumo wa kusema ukweli. Lakini tangu Sinza, Mwenge sijawahi kusema sehemu yoyote, wala hujawahi kunisikia kwenye chombo chochote cha habari kusema. Nilikuwa naogopa kwa sababu ya vile viapo kwamba ukisema utakufa.
Kwa hiyo wanasemaga hivyo kwamba ukisema unakufa.
Lazima uape kwa kifo kwamba siku utakayosema utakufa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo uchawi ni siri. Kwa hiyo sijawahi. Lakini nikiangalia mazingira ya sasa hivi nayoishi na mke na mtoto, na kidogo nashukuru sasa hivi una uhakika wa kula, na bado pia bado naona siku sio nyingi pia nitamiliki na kiwanja.
Wow.
Siku sio nyingi, zimebaki siku chache sana hela yangu itimie. Nimeona kumbe huku ndo kunafaa kuliko kwenye kwa zamani.
Okay. Bwana, hongera sana Daniel, hongera sana tena sana. Kwa hiyo ilikuwa ukimwona tu mchawi huwa mnajuana. Kwa hiyo hata mkienda sehemu mkifika labda kikosi hiki, kikosi hiki, kikosi hiki, mmetumwa vikosi tofauti, mkionana mnajuana tu kwamba wale ni wenzetu.
Mnajua na yako mengi. Unajua ndugu yangu mtangazaji, yani usijipe moyo kwamba tunaweza kumaliza sasa hivi. Hapana. Bado kuna vitu vingi sijavisema. Lakini kwa sababu umeshanikalisha hapa muda mrefu, kiuno mpaka kinaniuma sasa.
Bwana, mimi nakushukuru sana, lakini nitahitaji part 2 ya hii tuje tuendelee pale ambapo mengi zaidi tuyachimbue kwa undani zaidi, tujue vitu vingi zaidi, tujue wachawi tunasikiaga wanatokea kwenye kona, kwa nini kwenye kona, kwa nini hawachagui sehemu nyingine. Mimi natumaini tutapata muda mrefu zaidi wa kuja kuzungumza kwa mapana zaidi haya.
Na ikiwa Yesu wa kuwa ni Musa ndio amenisaidia, Ni nani mimi nikatae kusema?
Amina.
Ni wewe tu vile ukishapata muda wako mzuri ambao unaona hapo tunaweza kukaa tukazungumza, mimi nasema tu ukweli, siwezi kuogopa tena kwa sababu niko salama.
Nikushukuru sana Daniel.
Asante sana kaka.
Asante. Hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha sehemu hii na Daniel Chacha tumekuwa naye siku hii ya leo. Safari imekuwa ni ndefu sana, lakini nina hakika kuna mengi ambayo tumejifunza. Mimi ni Morris Kembo. Kikombe hiki kinapatikana YouTube, andika Morryk88 MORRYK88. Usisahau kusubscribe ili uweze kuipata kiurahisi, na usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki wengi ili waweze kujifunza, kwa maana hii ni injili ambayo tunaifanya hapa kuihubiri kwa watu tofauti tofauti waweze kujua kwa nini tunawaambia wafike ngome ya Yesu Kristo. Asante sana kwa wote ambao mmefuatilia. Nitoe shukrani nyingi sana kwa wadhamini ambao ni ngome ya Yesu Kristo chini ya muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. I hope kwamba leo ndo umejua kwa nini tunamuita Baba Lao. Kumbe akipiga maombi kuna sehemu kuna tikisika, kuna sehemu kuna yumba, kuna sehemu kuna kuwa na vurugu. Basi karibu sana Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mchana, Jumanne kuanzia saa 8 kamili mchana Kimara Temboni pale. Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi ibada ya kwanza na inaisha saa 8 kamili mchana, ya pili inaanza saa 8 na kumalizika mapema jioni. Mimi ni Morris Kembo, Morryk88. Asante kwa kunisikiliza. Niseme tu kwa heri kwa sasa, lakini tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza tena na Daniel Chacha. Asante na kwa heri.